Then Bruno has just recovered from a lung infection. Dario had an injury on the leg. And unfortunate, of course, because journalists, they are always insinuating something. But it was unfortunate that it came all together. Injuries and illness.
Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwenye Sports Update ya Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa kwenye nje ya mipaka ya Tanzania. Kocha wa timu ya Walima Alizeti Singida Big Star Hans van der Pluijm amemtaja sababu za kutoonekana kwa wachezaji wa kimataifa wanaokipiga huko kikosi hicho katika michezo kadha ya ligi kuu soka Tanzania bara. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Singida kuelekea katika mchezo dhidi ya wapinzani wao Coastal Union Wagosi wa Kaya utakaochezwa majira ya saa 10 hii leo katika dimba la Liti, kocha huyo amesema miongoni mwa sababu ni majeruhi na mchezaji mmoja kuomba kuondoka kunako kikosi hicho. Mchezaji ambaye ameomba kuondoka kunako kikosi hicho cha Singida Big Star kutokana na kile kilichotajwa ni kushughulika masuala ya kifamilia ni Peterson Close ambaye tayari alianza kuonyesha cheche kunako michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Amesema wachezaji wengine ambao hawakuonekana uwanjani kama Bruno na Dariro ni kutokana na maradhi pamoja na majeruhi, lakini tayari wapo fiti kuwavaa Wagosi wa Kaya hapo baadaye katika majira ya saa 10 katika uwanja wa Liti Stadium mkoani Singida. Katika mazungumzo yake, kocha Van der Pluijm hata hivyo amedokeza juu ya mipango ya timu hiyo katika usajili, akisema wamejitayarisha kuipa uimara zaidi timu hiyo ya Singida Big Star kwa ajili ya kusajili wachezaji wenye ushindani katika mashindano ya kimataifa. Aidha, kocha huyo amesema maandalizi kuelekea katika mchezo huo wa saa 10, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Liti dhidi ya Coastal Union, amekamilika na wachezaji wapo katika morali nzuri tayari kuvuna alama tatu dhidi ya Wagosi wa Kaya. Ukumbuke ya kwamba siku za hivi karibuni kikosi cha Coastal Union waliingia dimbani kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba, waliweza kufungwa mabao 3-0, magoli mawili yakitiwa kambani na mshambuliaji kutoka nchini Zambia Moses Phiri katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Coastal Union mpaka hivi sasa wao bado wamejiimarisha vizuri na wakisema kwamba wamejiandaa vizuri kwenda kwa kabili Singida Big Star. Na ukumbuke siku za hivi karibuni kikosi cha Singida Big Star ni miongoni mwa timu ambayo imeimarika na baadhi ya wachezaji waliokuwepo katika kikosi hicho cha Singida Big Star ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wapo vizuri, kiongozwa na mshambuliaji ambaye alikuwa anakichezea kikosi cha Wekundu Msimbazi Meddie Kagere MK14 katika kikosi hicho cha Singida Big Star. Akimaliza kwa kusema, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Coastal Union amesema kwamba kikosi cha Singida Big Star sio kikosi cha kubeza, ni timu nzuri, ina wachezaji waliokuwa na profaili nzuri, na ukumbuke kwamba ni miongoni mwa vilabu bora kwa sasa kwenye ligi ya Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, basi ni Singida Big Star. Lakini kwa sisi kutoka kwenye benchi la ufundi wa Coastal Union tumeimarika na tunasema kwamba watapata kile ambacho walichokitegemea. Huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Coastal Union akituma salamu za kusema kwamba kikosi cha Singida Big Star wasije wakaidhalau na kuiona kama Coastal Union ni miongoni mwa timu zilizopoteza mwelekeo. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje mpaka Tanzania, ili kuweza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka.
Tanzania. Tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania. Bila shaka tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa habari zote unazozihitaji hapo, utakuwa wa kwanza kuziweza kuzipata hapo. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako.